عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله يا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والرداء. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. سماحة شيخنا السادة العلماء، wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu alladhi khalaqakum min dha'f thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu Allahu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Katika muhadhara wetu wa jana tulikuwa na utangulizi na tukazungumzia mada yetu ni kuhusu vijana na dauri lao au mchango wao katika thaura ya Abi Abdillah al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nilielezea kwa ufupi marhala hii ya ujana au shabab kwa mtazamo wa Qur'ani. Leo nataka kuzungumzia nafasi na umuhimu wa umri huu ambao sote twaupitia, na mazungumzo yangu yatakuwa katika nukta 4 au 5 peke yake leo, ambazo nazifupisha kwamba marhalatu shabab ni marhala muhimma, khatira, fursa dhahabia, ni umri muhimu, ni umri wa hatari, ni nafasi kama wanavyotuambia ya dhahabu katika maisha yetu. Nne, kwa nini uwe umri huu ni umri muhimu? Kuna mambo gani ndani yake? Na nukta ya tano, Uislamu wasemaje kuhusu haya? Ni fursa ya dhahabu. Maulamai watuambia steji zote za umri wa mwanadamu ni mfululizo ulioshikana ambao kila sehemu moja haiwezi kujitegemea peke yake bila iliyopita na itakayokuja. Ukimtizama mwanadamu katika kuishi kwake kutoka azaliwe mpaka kuingia katika darul akhira, katika mauti, Ni kama kutizama mtiririko wa maji ulioanza kutoka juu kwenda chini, au hata kutoka sehemu ya kulia kwenda sehemu ya kushoto, au mwelekeo mwingine wowote. Leo ukisimama katika mto wa maji unaopita, ni mto mrefu watembea, ukiutizama kwa wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wamuona binadamu mwenyewe kamili, lakini akili ina uwezo wa kugawanya na kukitizama kila kipande na kila sehemu kipeke. Lakini wakati unapokitenga kipande kile au wakati unapoitizama sehemu ile peke yake, waiona nyuma yake kuna sehemu nyingine na mbele yake kuna sehemu nyingine, na haiwezi kupatikana ya mbele kama hakuna ile ya nyuma. Ni mfano wa hatua zako za kutembea. Kwa hivyo tunapokuja kuzungumza sehemu moja katika mtiririko ule kwamba ni muhimu, haimaanishi kwamba zile nyingine hazina umuhimu, lakini tunataka kuzungumza zaidi kuliko. Kwa nini umri huu uwe utakuwa na umuhimu wa ziada au umuhimu wa kuliko? Ni kwa sababu tano zinazofuatia. Sababu ya kwanza wanatuambia innaha lahdhatul intiqal au intilaq, ihsas. Pengine nipige mfano kabla ya kuyafasiri haya maneno ya Kiarabu wa kawaida. Leo ukienda training ya udereva wa gari, kwa maana mimi simpelekaji gari, lakini nawasikia wale wanaopeleka. Katika mwanzo wa kujifundisha kupeleka gari, wasema hakuna wakati mgumu wa kupeleka gari kama pale wataka kuiondosha, katika kubalance baina mafuta na nini na clutch. Sasa kumuona mtu akiwa mgeni wa mwanzo kuipeleka, anaweza kutoka nayo bomba, ikianza ile mara nyingine mpaka ikaruka gari, kwa sababu ya kukosa nini? Balance, ya kubalance zile clutch. Hii ndio ninaokusudia mimi lahdhatul intilaq, ule muda wa kwanza wa kufanya nini? Wa kuanza kutembea. Sasa maulamai watuambia umri wa ujana, mtoto akishakuingia katika marhalatul bulugh, shabalighi, shajiona, anapatwa na hisia ya kwamba oh, sasa mimi naweza kufanya nini? Kutembea. Sasa mimi naweza kufanya nini? Kuruka. Sasa mimi naweza kufanya nini? Kujitegemea. Sasa mimi naweza kufanya nini? Sasa jaza maswali. Kila kitu yaona aweza kufanya sasa hivi. Sasa ile ihsas, hisia ya ile intilaqi ya kwanza na hisia ile ya kujiona sasa amefunguliwa nyororo alizokuwa nazo, sababu huku nyuma alikuwa kama mfungwa, kama mtumwa, kama mateka. Sasa yeye ako katika lahdhatul intilaq, uko katika ihsasi ya initaq, kuatika huru, anatoka katika utawala wa familia. Pale ndipo kunapoanza matatizo yote, na pale ndipo kunapokuwa na umuhimu sana wa kipindi hiki. Hana experience, hana majaribio yoyote, nafsi imenenepa, imefungua midomo na kila kitu, yataka kila kitu. Mtu amefungwa wiki, apatiwi chakula, ghafla ukamtukulia sinia kubwa ukamwekea mbele yake, ndani ukamwekea kila kitu, utamuona hajui aanze na kipi.
Mara nyingine atajisaidia na mikono yote na miguu pia ikiweza, ashike kile ashike hiki, kwa sababu ana ile pupa tunaita Kiswahili, hamu, na aona yote aliyokuwa akiyatamani sasa yako mbele ya mato yake, hajui aanze na kipi. Hili ni suala la kimsingi ambalo vijana wenyewe wataka walielewe, na wazazi na walezi na wasimamizi wamfahamu katika kipindi kama hiki. Pili, ni muhimu steji hii ya ujana kwa sababu ndio wakati ambao anahisi kijana akisha kuingia katika marhalatul bulugh ana kitu kinaitwa shakhsia mustaqilla. Kabla ya hapo alikuwa nayo shakhsia bila shaka, lakini ilikuwa wataalamu wanatuambia ni shakhsia tabaia, ni shakhsia ya kufuata mwingine, ni photocopy. Mama na baba leo waenda mahala fulani na yeye aenda. Mama na baba leo wameamua hivi na yeye yumo. Ndugu wakubwa wampeleka hivi, yeye umo. Yani siku zote yeye shakhsia yake inakuwa ndani ya shakhsia za wengine. Hana istiqlal, hana kujitegemea. Lakini wakati anapoingia katika umri huu wa shabab, anaingia katika kuwa na shakhsia mustaqilla ambayo inamfanya yeye awe atauona ulimwengu sasa kwa mtazamo wake yeye, sio kwa mtazamo wa wengine, na awe atabuni mahusiano sasa yanaokwenda sambamba na shakhsia yake, sio yanaopitia mahusiano ya wengine. Pale nyuma marafiki wake, wenzake anaofuatana nao ni kwa mujibu wa familia inavyompeleka. Ikiwa wazazi wake ni marafiki na kina fulani, na huku kuna watoto, na kwa kina fulani kuna watoto, wakati wanapoingiliana na yeye apata maingiliano na wale wanaofuata kule. Kwa hivyo kupitia uhusiano wa wazazi wake na urafiki wa wazazi wake, ndiyo yeye anapata marafiki kupitia uhusiano huo kabla. Lakini sasa anajaribu yeye kufungua channels zake za kibinafsi ambazo hazitowahusisha watu wengine na zitabuniwa juu ya ile shakhsia yake ya kujitegemea binafsi, sio shakhsia ya watu wengine. Na hapa kuna tatizo, kuna umuhimu hapa. Katika nukta ya kwanza nimekuambia kuna ile ihsasi ya kwanza ya kuondoka. Gari ikiondoka makosa, matokeo yatakuwa ya makosa. Hii ya pili sasa nataka zaidi kuona ile influence ambayo itakuwepo kupitia mahusiano atakayokuyabuni, mahusiano ambayo hayapelekeshwi na waliomshinda akili, hayapelekeshwi na ambao wana experience na khibra, la, aingia yeye mwenyewe. Na hapa kuna maudhui tutakuja kuyazungumza katika changamoto inaokuja. Maulamai wametunga vitabu kamili, ta'thiru sadaqati wal asdiqa ala shabab, ile athari sasa inayopatikana au zile athari zinazopatikana katika yale mahusiano na ile mawasiliano, kuna penyeza mambo ima mazuri au mabaya. Atatagua vipi marafiki, kwa misingi gani, na ni nani ataweza kumwongoza atague marafiki, na athari waweza kuona tabia zaja nyumbani ambazo hazikuzalika pale, lakini zimeingizwa kupitia mahusiano aliyoyatengeza. Tatu, sema kuna misingi mitano inayotuonesha sisi umuhimu wa umri huu wa vijana. Msingi wa tatu, hebu tuliregelee hili neno la Kiarabu shabab. Katika asli ya lugha ya Kiarabu Lasemaje? Shabun, shaba, wanazuoni wa lugha wasema linamaanisha annama, alquwa, alharara. Namaa ni kitu kuvia, kukua. Alquwa ni nguvu, alharara joto, alishtial. Hata Waarabu wanasema shabba nar, yani ishtaalat, ni moto unapowaka, joto linapoanza. Sasa tunaporudi kwenye maana hii, twaja katika msingi wa tatu unaosema kwamba maana ya shabab inamaanisha alishtial, mroromo wa moto, joto, alhayawiya, uchangamfu, annashatu, utanashati, asiha, afya, alfutuwa watahawur, kujitokomeza. Inamaanisha nini nikinena neno kujitokomeza? Kuna ashajaa, ushujaa, kuna na atahawur. Tahawur ni ushujaa wa kuzidi usiokuwa na misingi ya akili. Ama neno shajaa katika lugha ya Kiarabu linamaanisha sifa mzuri, ushujaa uliojengwa katika misingi ya busara na akili. Lakini shakhsun mutahawir ni mtu ambao anajipeleka tu ovyo kwa kujiona ni shujaa, lakini anakwenda kujiingiza katika maangamivu. Kwa hivyo tunapomwangalia au tunapoitizama hii maana ya kilugha, tunaona kwamba kuna nguvu yenye joto na yenye uamuzi wa kujiingiza katika kila jambo bila ya kufikiria. Na kwa msingi huu ndio utaona maulamai wasema kila mtu akiwa bado na ujana haogopi mauti, na kila akiwa na umri mwingi yuanza kuogopa nini? Mauti. Kila mtu akiwa kijana hajali maisha, hayathamini maisha, na kila akianza kuzeeka yuwayathamini zaidi maisha na kuyashikilia. Haruni Rashid katika khulafai wa Banil Abbas alipelekewa habari katika kipindi cha ukhalifa wake kwamba kuna mtu mmoja ni katika maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na bado yuko hai, ambao Sheikh Hassan Safar katika baadhi ya zitabu zake asema alikuwa amefika umri wa miaka 130 huyu jamaa. Harun Rashid alipopata habari kama hii akasema nileteeni nimuone. Akaenda, hata kutembea hawezi, wakambeba. Miaka 130 akapelekwa mpaka kwa Harun Rashid. Alipoingia katika majlisi ya Harun Rashid, Harun Rashid akamwambia, wewe raaita Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umemwona mtume wewe? Asema naam. Amwambia basi tuambie mawili matatu katika mambo uliyoyasikia kwa mtume. Jamaa akamsomea hadithi fupi sana, akamwambia yashibu ibnu adama watashubu fihi khislatan at-tama'u wal amal. Amwambia mwanadamu yuwazeeka, lakini kuna sifa mbili zinarudi kwenye ujana, yani zinapishana. Yeye anaongeza umri, zile sifa zinapunguza nini? Zinarudi kwenye ujana. Yashibu ibnu adama watashubu fihi khislatan, mambo mawili yapi? Amwambia at-tama'u wal amal, sifa ya tamaa na matumaini. Matumaini yake yanakuwa makubwa zaidi.
Tamaa yake inakuwa kubwa zaidi. Harun Rashid akafurahishwa, akasema apatiwe zawadi. Kukatukuliwa kifurushi cha pesa, akafanya nini? Akapatiwa, akamwambia mregesheni nyumbani kwake, wakambeba. Wakati wambeba, Harun Rashid akaona midomo ya yule mzee inatembea, lakini sauti haisikii, hana sauti kubwa. Akasema arji'u, mregesheni. Amwambia mzee, nakusikia, nimeona midomo yako wazungumza kitu sikusikia, hebu nieleze. Akamjibu akasema, nilikuwa nasema haya mambo yatakuwa pia mwakani na kila mwaka niletwe. Yani mzee aona ametoka pale na bajeti yake ya mwaka mzima. Sasa auliza wakati aondoka, azungumza na nafsi yake kwamba haya mambo Harun Rashid atanifanyia kila, yani yeye anatamaa na mwakani yupo na mwaka utakaokuja upo, bado upo. Harun Rashid akamwambia haqqan sadaqa Rasulullah. Ma salli Muhammad. Maanake practically mzee amethibitisha yale aliyo ya nukuu. Ndio hiyo yashubu ibnu adama wa tashubu fihi khislatan at-tama'u wal amal, tamaa na matumaini. Sasa mzee ana matumaini makubwa, anataka na bajeti ya mwaka utakao kufuatia na mwaka mwingine, kinyume na kijana. Na ndio utamuona mtoto au kijana katika kuinua hatua zake kuingia katika majaribio ya kimaisha, hisabu zake zinakuwa kidogo sana. Anaweza kujiingiza kwenye jambo lolote bila ya kupiga hesabu, matokeo ni nini, athari yake ni nini, ninaweza nikahatarisha maisha yangu, ninaweza nikahatarisha mustakabali wangu, ninaweza. Maswali haya yote kwake huwa hayapo. Kulipo mtu ambaye ameshaanza kuwa na umri, ukifika miaka 40, 50, 60, utaona kila kitu nakipigia hesabu, ngoja nifikirie, ngoja nitizame. Hili ndio ninaokusudia hatari iliyoko katika umri kama huu. Nne, marhala ya shabab kama inavyotuambia Qur'ani takatifu ni marhala ya alquwa waljamal. Nimewasomea aya katika Suratu Rum aya ya 54, Mwenyezi Mungu atuambia Allahu alladhi khalaqakum min dha'f thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa. Kuna nguvu iko katikati imezungukwa na dhaifi mbili, dhaifu tufula na dhaifu shaykhuha, udhaifu wa mtoto mdogo mpaka asaidiwe kila kitu, na udhaifu wa utu uzima. Katikati kuna nini? Quwwa. Mwenyezi Mungu ameita marhala ya quwwa. Ni wakati wa nguvu, ni wakati kuwa mtu mrembo mzuri, ameiva kifikra, ameiva mwili wake, kila kiungo kishadhihiri vile kilivyo. Sinasubiri matumizi. Na kawaida ya mwanadamu wakati anapoona amiliki nguvu, kawaida ya mwanadamu wakati anapoona anamiliki uzuri, kila akijitizama kila kitu chake kiko sawa, huja ikajitokeza sifa nyingine ya hatari inaitwa alghurur. Aona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Na ghurur ni sifa ya hatari sana, na mara nyingi utaipata kwa vijana. Yaghtaru binafsi, kwa sababu yeye anaona kila kitu anaweza, nguvu anazo kisawasawa, urembo anao, anaweza kufanya kitu chake chochote anachokitaka. Sasa haya mambo yote ukiyaweka katika sahani moja, katika meza moja, yaja kukufahamisha wewe kwamba wakati huu tunaoishi sisi kama vijana ni fursa dhahabia. Wanasema Waingereza ni golden opportunity. Vipi utaitumia?
Wenzako wanaitamani. Kila anayefika mzee, kama mshairi anavyosema, akizunguka nyuma kutizama haya, asema laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashibu. Natamani ujana ungerudi siku moja tu, sitaki siku nyingi, siku yauman peke yake. Laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu, ili nipate kuupasha habari bima faala almashibu, utu uzima umenifanyaje. Na laita mkiitaamali katika Qur'ani, ndugu zangu, mtaiona mahali inapotumika mara nyingi ni mahali pa majuto. Unapokuwa na nafasi ambayo hukuitumia, sasa wajutia kwa nini hukuitumia na vipi utaweza kuiregesha. Ya wailata, utaona katika Qur'ani, laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani kama sikumfanya fulani ndio rafiki yangu. Natamani, natamani katika Qur'ani. Laalla pia Mwenyezi Mungu alipotuambia katika Qur'ani, ile siku utakao kuhudhuriwa mmoja wenu na mauti, akatamani nini? Qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Wakati atakapokusimama malakul maut mbele yako, amekuja kuchukua roho yako, sasa wasema ya Rabbi, nataka nafasi ya pili. Si tunao lugha hii? Mtu anaweza akafanya makosa, akafanya blanda kazini kwa bosi wake, kwa meneja wake, kwa director, kwa nani, kaenda akakupatia barua yako ya kukuachisha kazi, wamwambia nakuomba nipe tena nafasi ya ngapi? Ya pili, na nakuhakikishia kila kitu kitakuwa sawa. Huenda ukapatiwa na huenda usipatiwe, lakini katika kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika maisha yetu tunayoyaishi hakuna nafasi ya pili. Hili ni jambo lieleweke. Hakuna nafasi ya pili, ni kanuni. Ndio Mwenyezi Mungu asema kalla, hakuna nafasi hiyo, hakuna nafasi ya kuregelea tena. Tujaribu kuangalia vizuri tutatumia mambo haya namna gani. Marhala ya ujana ni marhala muhimu. Kwa nini muhimu? Kwa sababu ndiyo yanaohukumu mustakbali wa umma na matokeo ya umma. Vijana tulioko nao hawa ndio mujtamaa wa kesho katika kila nyadhifa za huu umma na hii jamii na katika kila tabaka. Shekhe aliyoko leo sio shekhe atakayekuwa kesho. Nafasi yake itajazwa na mmoja katika vijana tulionao katika huu umma. Imamu tulionaye leo sio tutakaokuwa naye kesho. Nafasi yake itajazwa na mmoja katika vijana wa huu umma. Kiongozi wa jamii yetu ni mwenyekiti, ni katibu, ni mweka hazina katika kamati zetu. Hawa walioko leo sio watakaokuwa kesho. Kesho hizo ni nafasi zitajazwa na vijana tulioko nao leo. Endelea katika kila nafasi ya kuzungumza, wafanyibiashara wetu, wanasiasa wetu, viongozi wetu, na katika kila nyanja. Haya ni mabadiliko, hayana budi na hayana maamuzi na huwezi kuyasimamisha. Kwa hivyo ikiwa wewe wataka kutizama jamii yetu ima kwa mtazamo finyo katika ndani ya community, au kwa mtazamo mpana kidogo katika ndani ya mji, au kwa mtazamo mpana zaidi kwa mustawa wa umma, Ukitaka kutizama mujtamaa wetu baada ya miaka 20 utakuwaje, tizama watoto na vijana wakoje na watengenezwa vipi. Ndio itareflect kukuonesha wewe kesho ikoje. Kwa lugha fupi, ukitaka kuiona kesho yetu, itizame leo yetu. Na ukitaka kuona kazi iliyofanywa na jana yetu, iangalie leo ikoje. Kwa sababu leo tunaoishi ni matunda ya lini? Ya jana. Na kesho itakuwa ni matunda ya leo. Na hili ni kazi inataka ifanywe. Tuwasikize maimamu wetu wanatuambia vipi kuhusu kazi hii. Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba, Allahumma salli ala Muhammad, salawatullahi wa salamuhu alayhi, wanapotwambia jamaa auladahu dhata yaumin, alikusanya vijana wake. Neno aulad hapa ni pana, inaweza kuwa ni watoto wake, watoto wa ndugu zake, wajukuu, yani ndani ya family ya Ahlul Bayt. Awakusanya wote akawaweka, awazungumza na wao min rajulin ila rajulin, kama wanavyotuambia man to man. Sio unazungumza nao lugha za kiutoto. Unazungumza nao kwamba sasa ni wakati wa majukumu, ni wakati wa masulia. Jamaa auladahu dhata yaumin wa qala lahum innakum al-yawma sigharu qaumin, nyinyi leo ni wadogo wa kaumu hii. Yushaku an takunu kibara qaumin akharin, hauko mbali wakati nyinyi ndio mtakuwa wazee wa kaumu nyingine. Narudia maneno ya Imam Hasan, innakum al-yawma sigharu qaumin, nyinyi leo ndio wadogo wa kaumu hii. Kaumu hapa ni kwa maana ya jamii, community. Sisi hapa tulikokusanyika msikitini kaumu. Twawaambia vijana, ninyi leo vijana ni sigharuna, ni wadogo wetu, walakin kesho mutakuwa nyinyi ni kibaru qaumin, ndio wakubwa wa wengine. Wazee tulionao hapa jana walikuwa ni sigharu qaumin, wao walikuwa ni vijana, kulikuwa na wazee wengine. Leo wamekuwa ndio kibaru na sisi ni vijana. Kesho sisi tutakuwa kibar, vijana watakuwa nani? Ni wengine. Mwaipata message ya Imam Hasan alayhi salam? Habari fupi awapatia, maana yake inamaanisha nini? Ndani ya habari hii kuna maswali mingi, kwamba mwajua kinachowangoja vijana? Mwajua mulichopangiwa kesho? Mwajua nyinyi ni nani kesho? Mumejiandaa kiasi gani? Preparation mmeifanya kiasi gani nyinyi kuwa wakubwa wa kesho? Mutazijaza vipi nafasi kesho? Na umma hauwezi kuenda bila ya kuwa na kibar na sighar. Na kibari inayokusudiwa hapa si peke yake kibari ya umri, kwamba ni mzee, jina mzee. Uzee ni lazima pambizoni mwake kuwe na mambo ambayo yataufanya ule uzee uweze kuathiri katika ile jamii. Mzee anaheshimika, aweza kuwa ni mtu ana miaka 70, 80, lakini kauli yake la yuqaddimu wala yuakhir, haina uzito wowote, kwa sababu inategemea yule mzee, ule uzee ameujenga vipi, heshima yake. Ama utafika wakati wa kila ukikaa na watoto wataka kuzungumza nao, wao hawajasahau mengi ulioyafanya wewe ambayo wao wayafanya na wataka kuwakanya. Huo utakuwa msiba adhimu, huo msiba adhimu.
Wazee mutaweza kuheshimika vipi mbele ya vijana kesho? Nyinyi vijana ambao mtakuwa wazee, mtajiandaa vipi kimaarifa na kihikma ili kesho katika jamii ile muweze kuonekana ni wazee wa kutambulika? Wazee wa kesho mutaweza kutambulika, mutajizatiti vipi kiuchumi na kutambulika ili muweze kuendesha jamii za vijana, kwa sababu vijana watakuwa na mahitaji kwenu nyinyi mtakapokuwa wazee. Mahitaji yale yataka mkono wa kuyatatua, na ambaye hana mkono hana ulimi. Sijui tuelewana hizi lugha? Ulimi unatembea na nini? Na mkono. Penye mkono ulimi unafanya kazi. Pasipokuwa na mkono ulimi haufanyi kazi. Utafanya kazi ulimi wa mwenye mkono mwingine. Wewe utakapokuwa ni mzee wa jamii yako, ni mzee wa familia yako, ni mzee wa mtaa wako, lakini huwezi kusaidia kutatua matatizo ya vijana wa pale kimasomo, kimipangilio, kikila kitu, kauli yako itakuwa ina uzito gani katika jamii ile? Sitaki kusema kwamba sisi tutambue nguvu ya uchumi peke yake, la, lakini nguvu ya uchumi iko na mchango mkubwa. Kwa hivyo Al-Imamu Al-Hasan alayhi salam, wakati anapowapa habari vijana aliowakusanya, kuwakumbusha kwamba nyinyi leo ni wadogo, kesho mtakuwa wakubwa, ndani yake ataka kuwaambia mumejitayarisha kiasi gani? Naam, sijakwambia ndugu yangu kijana kwamba ujinyime kutumia ujana wako. Ujinyime kuishi maisha inayolingana na umri wako. Lakini kumbuka kiyama kinaanza hapa duniani kabla hatujaenda akhira. Matayarisho, tenga wakati wa kutayarisha. Mbali na kufanya anasa zako, Mungu ametuambia innamal hayatu dunya la'ibun wa madha wa lahun wa tafakhurun, sio? Cheza, wakati wa kucheza lazima na ni sehemu muhimu katika maisha yako. Lahun ni kupumbaa katika mambo ya halali, ni katika sehemu muhimu katika maisha yako. Tafakhurun, wakati wa kijana. Mzee tena sasa, kanzu iwe itakavyokuwa atavaa, suruali iwe itakavyokuwa atavaa, lakini wewe una mitindo yako, una mipangilio yako ya kisasa, una nini, tumia. Tafakhurun bainakum, lakini yote ipelekwe katika hududul halali wal haram, katika mipaka ya halali na haramu. Lakini usisahau kwamba kesho una jukumu na wewe la kusubiri. Ndugu zangu, hii ndio ufupisho wa nukta ya kwanza na ya pili na ya tatu, kwamba marhala ya shabab ni marhala muhimu, ni marhala hatari, na ni marhala ambayo tunaweza kuyazingatia ni fursa ya dhahabu. Lakini Qur'ani na Sunna, tunamaliza, yasemaje kuhusu mambo haya? Kwanza napenda kuwanukulia baadhi ya hadithi ambazo zimetumia majina fulani kuita umri huu. Yanatisha kiasi fulani, lakini napenda musitishike, muyaelewe vile yalivyo. Mfano, katika baadhi ya hadithi zilizopokewa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ametoa wasifu kwa shabab, vijana, akisema ni shu'batun minal junun. Shu'batun minal junun ni sehemu ya wazimu. Sio natuambia aljununu fununu? Katika lugha ya Kiswahili wana mifano, wanasema wazimu ni nta 40.
Sasa moja katika hizo 40 ni nini? Ni ashabab. Mfano ukirudi kwa Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, ana wasifu wake tofauti na huu. Asemaje katika hadithi aliyopokewa? Asema asnafu sukri arbaa, aina za ulevi ni aina ngapi? Nne, arbaa. Ya kwanza asema sukuru shababi, ulevi wa ujana. Sukurul mali, ulevi wa mali. Sukuru naumi, ulevi wa usingizi. Sukurul mulk, ulevi wa utawala. Hizi ni katika aina ya nini? Ya ulevi. Ulevi peke yake sio tembo na madawa ya kulevya. Ile marhala ya shababi yenyewe peke yake ni nini? Ni nauun mina sukur. Sasa huku Bwana Mtume atuambia huyu ni katika aina ya wazimu, na huku tunaambiwa ni katika aina ya nini? Ya ulevi. Na vitu hivi viwili ukiviangalia, ulevi na wazimu haziendi sambamba na nini? Na akili. Mwandazimu ni yule aliyekosa akili, na mlevi ni yule ambao ulevi umeikosesha utendakazi nini? Akili yake. Pengine mtajiuliza, mbona twatengwa sisi vijana katika jamii? Manake katika jamii majanini hawana nafasi katika soko ya kila kitu. Hata mkiwa na kamati mtaani, mkiwa na meeting, mwandazimu haalikwi, ama yualikwa? Haalikwi, hashirikishwi katika jambo lolote. Sasa je, maneno haya yamaanisha kutengwa vijana katika jamii ya Kiislamu, kwamba tuwazingatie wao ni nauun minal majanin? Hata mlevi, mlevi ni mtu ambaye hawekwi katika hisabu, hayumo huyo, sio wetu huyo. Lugha zinazotumika sio hizo bwana, sio wetu huyo, hayumo huyo, hatufai huyo. Je, inamaanisha maneno haya? La, lakini inamaanisha ni kwamba ni vitu umri huu anapoingia kijana, ikiwa hatolindwa kisawasawa, ikiwa hatofahamishwa kisawasawa, ikiwa hatolekezwa kisawasawa, atafika katika lile tatizo la ghurur, atafika katika tatizo la kukosa control na nafsi yake, atafika katika tatizo la kujiingiza kwenye mambo ambayo ni ya kuhatarisha maisha yake, atafika, atafika, endelea mpaka mwisho. Kwa hivyo akiachiliwa peke yake hafai. Kwa hivyo kuna hatari mbili hapa, wazazi na sisi wazee na vijana mko hapa, tunataka kuzungumza mambo wazi wazi. Unahitaji msaada kijana, na mzee anahitaji kutambulika kwamba yeye si mtoto. Sasa hapo kubalance, yeye anakataa msaada, ukizungumza na yeye kumfundisha, aona wataka kumregesha katika zile enzi za ufungwa. Ukianza kuzungumza na yeye kumwambia fuatana na fulani usifuatane na fulani, aanza kuona kwamba mimi narudi kule kule nilipokuwa mtoto mdogo, wachana na mimi bwana, mimi naelewa, mimi naweza kufanya kila kitu. Sasa hapa kuna kuja tatizo la au msingi muhimu ni approach. Vipi utamfikishia ujumbe? Na baadhi ya wazee wana tatizo, na hili ni katika si sifa, si nia mbaya, ni nia mzuri. Unajua mzee ukiwa ni mtoto wake ni mtoto wake, inshallah wewe ushajukuu, watakuwa umezaa ushajukuu. Unaweza kuwa una mzee miaka 80, wewe mwenyewe pia ushafika miaka 50, umezaa watoto na watoto wamezaa watoto, lakini ukisimama mbele yake yeye hauoni ule umri wa miaka 50, yeye akuona wewe na yule wa miaka 3 pale nyumbani ni sawa sawa, sababu yeye anajua nyinyi ni watoto wake. Na hii ni katika hisia ya ule ubaba na ule umama, na ina raha yake. Na raha leo hata ukawa na ndevu zako nyeupe ukaingia nyumbani kwa mama, Akakuweka katika miguu yake, kuna raha yake. Kuna ile hananul zile hisia laini ambazo zinatoka kwa mama huwezi kuzipata kwa mtu mwingine zile. Hakuna. Hakuna kabisa. Sitaki kutoka kwenye mada kidogo, lakini namaliza maliza. Nilipokuwa nafasiri Suratu Dhuha, nakumbuka mwaka 2001 ama 2002 kama sikusahau. Iliulizwa swali tulipofika fa ammal yatima fala taqhar. Nikaeleza yatima kwa mtazamo wa Kiislamu ni nani? Ni yule aliyefiwa na baba, sio aliyefiwa na mama. Aliyefiwa na mama haitwi yatima katika Uislamu, wala zile haki za mayatima hana, kinyume na leo katika serikali zinapozungumzwa. Sasa kuna jamaa akauliza kwamba je, Uislamu haumthamini mama? Kwamba akiondoka mzazi kuna tatizo wa kiume, akiondoka baba mtoto anazingatiwa ni yatima, anapewa haki, anapewa nini, lakini akifiwa na mama ni kama mwingine. Kwa hivyo mama kuwepo na kutowepo katika Uislamu hakuna athari yoyote. Swali likaja hivi. Katika kulijibu swali hili nikasema kwamba si hivyo mnavyofikiria, bali Uislamu wamthamini mama ndio ukasema hakuna yatima wa mama, lakini baba anaweza kupatikana badali, kwa sababu mambo yanayohitaji mtoto kwa baba ni huduma za kifedha zaidi na za kiuchumi. Kwa hivyo kutakuwa na replacement. Ndio kaambiwa ana huquq, wa fi amwalihim haqqun, sio katika ghanima, katika khums waliyatama, sio kwa sababu yule baba pale ni mtu wa finance katika ile nyumba, anataka kusomeshwa, anataka fees. Ni nani kwa mtazamo wa Kiislamu? Ni baba. Anataka chakula ni nani? Ni baba. Anataka mavazi ni nani? Ni baba. Anataka matibabu ni nani? Ni baba. Haya yote yanaweza kupatikana badali, lakini je, unaweza kupata badali ya hisia zinazotoka kwa mama? Unaweza kupata badali ya subra ya mama? Jitaamali unapokuwa mgonjwa kitandani, anavyohangaika yeye, utafikiri aumwa yeye kuliko wewe. Baba anaweza kuwa amelala ndani, poleni, mimi pia ni baba. Sasa wakati tukisema yupo yatima wa mama, Kiislamu mama anahitajia ampe huduma gani mtoto? Je, zile huduma zinazohitajika kutoka kwa mama zinaweza kupatikana badali apatiwe? Hakuna. Turudi katika mada yetu. Kwa hivyo wazazi, kweni mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sab'un amirun wa sab'un asirun wa sab'un wazirun. Sab'un amirun, kuanzia kizaliwa mpaka miaka 7 mfalme ni yeye. Akilia watu wote waenda mbio, anataka kula watu wote waenda mbio, haiangaliwi imefika wakati wa kula ama haijafika. Ataka lunch saa 4 lazima iwekwe saa 4. Mfalme ni yeye. Sab'un amirun, miaka 7 mfalme ni yeye. Sab'un asirun, miaka 7 ya pili, yani kutoka 8 mpaka 14 ni asir, ni mfungwa sasa. Mfungwa kwa maana sasa anafundishwa si hivi ni hivi, si hivi ni hivi. Ehe, ya mwisho kuanzia miaka 15 tuingia kwa vijana sasa, shabab. Wa sab'un wazirun. Sasa akiingia hapo anakuwa ni mwenzako. Kwanza sab'un ya kwanza, wewe ni mfuasi, yeye ndio mfalme wako. Saba ya pili, yeye ni mfuasi, wewe ndiye mfalme wake. Saba ya tatu mnakuwa nini? Ndio utakuta al-Imamu al-Hasan alayhi salam nilipoambia, alipowaweka vijana alizungumza nao min rajulin ila rajulin, sio min amirin ila abidi, sio kutoka kwa mfalme kuzungumza na wafuasi wake, azungumza rajul kwa rajul. Kitu cha kwanza wakati wa kuzungumza na kijana, Kabla ya ile message utakayokumpatia ya kumuongoza, ya kumfundisha, ya kumkanya, ya kumkhofisha, ni kwanza ni atambue kwamba wewe wamtambua ni rika lake. Yani wazungumza naye kwamba yeye ni mtu aelewa. Kusiwe na lugha za kucommand sana. Na moja katika kumtambulisha ni namna utakavyokuzungumza naye, amri zako zitakavyokutoka, sauti yako itakavyokutoka. Pili, hahitaji tena amri mpaka ziwe na ilal na hikam. Kule wewe mimi nakwambia kalale, saa 3 sasa imefika, kesho shule, kalale. Akwambia baba vipi bwana, mimi nimekwambia ukalale, mbona wewe hujalala? Wewe kuhusu nini? Nenda kalale. Utamwambia mtoto wa miaka 7. Lakini akishakufika katika umri wa kuingia katika shabab, sasa huwa anataka kila kitu ajibiwe lima. Kwa nini? Kwa nini nifanye hiki? Kwa nini nisifuatane na fulani? Kwa nini nisome? Kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Na ni lazima ujifundishe majibu ya kumkinaisha, yataka dialogue wewe na yeye. Ukiweza kumkinaisha, ukiweza kupata mawasiliano ukaingia katika akili yake, ushaweza kumtawali, ushaweza kujenga uaminifu na yeye. Na hapa ndipo alipotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sorry, ni al-Imam Sadiq alayhi salam, si mtume, ni al-Imam zote za mtume. Alayka bil ahdath fa innahum asra'u ila kulli khair, wakimbilie vijana kuongea nao na kuwakinaisha, wao ni wapesi sana kukubali kila jambo la khair. Kinyume mnavyoona nyinyi ni wakaidi, inategemea utazungumza nao vipi. Yeye Imamu Sadiq alayhi salam atuambia, badiru ahdathakum bil hadithi qabla an yasbiqakum ilayhimul murji'a, fanyeni haraka muongee na vijana wenu kabla hawajafika wasokuwa nyinyi kuongea nao. Murji'a ni itikadi, ni kundi fulani lilikuweko zamani limepotea, la kiitikadi lilikuwa likiamini kwamba hakuna tatizo lolote maadamu waamini waweza kufanya unachotaka, maadamu wasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Leo ndio utaona wenzetu katika vyombo vya habari, matelevisheni, magazeti, katika mitandao, wajua lugha ya kuzungumza na vijana wetu, wao wazipata akili zao, sisi hatuzipati akili zao. Badiru, fanyeni haraka muongee nao, muzungumze nao, muwaingize fikra munazotaka kabla hawajawatangulia nyinyi wengine. Haya ni mafupi ambayo nimependa kuyazungumza leo katika kueleza umuhimu wa umri huu. Nitapenda kuhatimisha majlisi yangu ya leo kwa maneno ya Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad, anaotuambia shay'ani la ya'rifu fadlahuma illa man faqadahuma ash-shababu wal afiya, mambo mawili hayajui fadhila zake isipokuwa yule aliyoyakosa. Ukitaka kujua umuhimu wa ujana, muulize aliyeukosa. Ukitaka kujua umuhimu wa afya, muulize aliyeikosa. Na aliyeikosa afya ni mgonjwa, na aliyekosa ujana ni nani? Ni mzee. Vijana, rudini kwa wazee muwaulize umuhimu wa umri wenu mulionao uko kiasi gani. Na kuuliza kuna aina mbili, kuna kuuliza kwa maneno, kuna na kuuliza kwa kusoma kwa vitendo. Ukawaona kila wanachotaka kukifanya mnachokifanya sasa hivi wao hawawezi tena kukifanya. Liwe ni somo kwenu, mujifundishe vipi mutaweza kutumia fursa kama hii, na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.